Mheshimiwa Rita Enespher Kabati, mbunge wa viti maalum.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Tanzania imekuwa nchi ya kwanza Afrika Mashariki kutumia gesi asilia. Na kwa sasa takwimu zinaonyesha zaidi ya magari 2000 yameanza kutumia gesi hiyo. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kusambaza huduma hii nchi nzima ili wananchi waweze kufaidika na gesi yetu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rita Kabati, mbunge mkoa wa Iringa kama ifuatavyo. Tunayo gesi asilia nchini na ni kweli tumeanza kuitumia kwenye maeneo mbalimbali. Kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema, tunatumia kwenye magari, lakini pia gesi tunaipeleka viwandani na tunao mpango wa kupeleka gesi hii majumbani. Wizara yetu ya Nishati imeweka utaratibu mzuri wa kupanua wigo wa matumizi ya gesi hii. Sasa hivi tunakamilisha ujenzi wa kituo cha kukusanyia gesi hii kutoka kule Mtwara, Songosongo, pale jijini Dar es Salaam, ili sasa tuweke utaratibu mzuri wa kusambaza gesi hiyo iende kwa matumizi hayo tuliyoyasema. Na tumeshirikisha pia sekta binafsi kufanya kazi hii baada ya kuona kwamba uwezo wetu serikali peke yetu hatutamudu kuifikisha gesi hii kwa wananchi. Pamoja na uwezo tulionao, tukiunganisha nguvu na sekta binafsi, tunaamini tutawafikia kwenye matumizi haya, iwe ni kupeleka viwandani, majumbani, hata kwenye matumizi mengineyo ikiwemo na hayo magari. Tayari zabuni zilishatangazwa na watu wengi wameliomba. Sasa hivi wako wachache ambao wameruhusiwa kutekeleza mfumo huo, wengine mchakato unaendelea, na bado tumefungua fursa kwa sekta binafsi kushiriki katika mchakato wa usambazaji wa gesi. Na nchi yetu tumeigawa kwenye zoni ambazo tutalaza mabomba kuelekea huko. Tunakwenda na bomba la kwenda kaskazini kwa mikoa ya kaskazini, tutakuwa na bomba linalopita kanda ya kati mpaka magharibi ili kufikia mikoa ya hapa kati, na tutaweka bomba kule kule kusini ambako kunatoka gesi hii kwa ajili ya mikoa ya kusini. Lengo ni kuifikia kwa ukaribu na kwa haraka mikoa, wilaya, na kama uwezo utakuwa mzuri na sekta binafsi ikiingia ikiwekeza zaidi, nataka tufike vijijini ili wananchi walioko vijijini nao wanufaike na hii gesi. Na kwa hiyo basi, Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imejipanga vizuri kwenye eneo hili, na naamini kupitia bajeti hii Wizara ya Nishati itakapokuja hapa itatoa ufafanuzi zaidi kwenye eneo hili, na nimwagize Mheshimiwa Waziri sasa, moja kati ya maelezo ambayo tutahitaji kwenye bunge hili iwe ni namna ambavyo gesi itawafikia Watanzania kwenye maeneo yao. Asante sana.